Ilikuwa ni siku ya kufana kwa waamini wa kanisa la Nica, yani NICA Isiolo, ikiwa ni dayosisi ya Misheni, wakipata mwinjilisti na makasisi wawili. Ni ibada ambayo iliongozwa na Askofu Stephen Kalunyu akiwahimiza kuwa mfano mwema na kuihubiri Injili.
Inya we nawe.
Bwana asifiwe. So kwa wale watu ambao wametawaswa leo,
Kou antu bara bamurwa narua.
Kuna mtu mmoja alikuwa mkulima shupavu
Kwina muntu umwe wari murimi atari
kuliko yule ambaye anataka kutunyang'anya shamba,
nkuruki yoro kwenda tuchunda munda Kiwanja kia kanisa.
kiwanja ya kanisa. Akawa kwa shamba akiwa analima, akaona mawingu imeandika PC.
Ai mundene akirima aona matu yandika
Unajua mawingu iko mambo,
noko matu ya mantu
ikaandika PC.
irandika PC.
Akasema, akaangalia, akashangaa, akasema Mungu anasema preach Christ.
Arauga aralelia arategera arariera arauga Murungu ariuga tumiria Kristo.
Akauza ile shamba, akaenda kuhubiri.
Arendia munda ira areta utumiria aitumira cia
Akiwa anahubiri, anahubiri injili mrefu,
atumiria tumirie ndaya antu bakauga antu baka achokera achokera mantu bakaulo.
watu wanachanganyikiwa, anajirudia, hawapati kitu. Mtu mmoja akamuuliza, una hakika kwamba ile PC,
Muntu umwe aramuria, wina uma wina uma PC ira
PC, PC, ile PC, Mungu wako anakuambia plant corn
PC ira wina uma ata Murungu atakwira anda anda pembe.
pepe? Are you sure ile PC Mungu wako anakuambia kwa hii shamba uliuza?
Hata hivyo, mgeni wa heshima gavana wa Isiolo Abdi Guyo, na ambaye alikuwa anatarajiwa katika hafla hii, hakuonekana au hata kumtuma mwakilishi wake, ikizingatiwa kuwa Askofu Kalunyu ni mshauri wake kuhusu masuala ya kidini. Hata hivyo, wageni wengine waliohudhuria hafla hiyo ni Padri Simon Shege wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Isiolo, akihimiza uwiano kati ya Wakristo wote, akiahidi kuunganisha madhehebu tofauti.
Tuko pamoja kama vile Bishop anasema ni kwamba tumejaribu sana na kuleta mapasta wote pamoja, na mimi niko pale nasimamia Catholic, na sisi wote tuko kitu kimoja. Na ile ambayo mimi nawaalika na kila siku nawaambia, wacheni tufanye kazi pamoja, tusipigane kama makanisa.
Amen.
Tunapokuwa Isiolo, Isiolo sio Murang'a kule nimetoka, sio kama Meru kule ambao wengine tumetoka. Isiolo mambo ni magumu na ni mambo mengi ambao sisi wenyewe tunapanga kutekeleza, ambao labda kama hatutaweza kushikana tutakaa kulalamika. Mambo ni mengi, si ndio? Kanisa zetu unaona pale ziko, tunaona kwamba kama sasa tumesema tutafuatilia hata kule kwenye hospitali yetu ya Isiolo. Tunapowaongoza sisi sio waoga, si ndio? Hatutaogopa, ni lazima sisi wenyewe tushikane, lakini tutashinda vita tunapokuwa kitu kimoja. So ndio tuko hapa, tumejaribu kuongea, tumekuwa kwa redio sana na bado tunaendelea kukua kwa redio, tutaendelea kuongea sana ili tuhamasishe Wakristo wetu tusipigane, tutakiane mema. Waislamu wako upande ile ingine na sisi tuko upande ile, lakini sisi unapata Nica inapiga ile ingine, ile ingine inapiga ile ingine. Hatuhubiri Kristo kweli. Hatuhubiri Kristo. Kwa hivyo yule Kristo ambao tunahubiri ni Kristo ambao anatuleta pamoja. Na kwa hivyo ndio niko hapa kukuwa na nyinyi siku ya leo, kwa sababu ningetaka kutoka asubuhi, lakini lazima ningehudumia Wakristo wangu, si ndio?
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.